Karibu, hii ni Msasa Entertainment Hub, mahala ambako unapata stori kali zile zote za kiburudani kupitia Msasa Media kwenye channel yetu ya YouTube. Na leo bwana, ninayo story kuhusiana na vitu vitano vinavyomhusu mchekeshaji mtoto Afrika ambaye ametikisa kwenye mitandao ya kijamii na mahala pengi, aitwaye Emmanuella. Ni mtoto mchekeshaji wa miaka 10 ambaye ametikisa kupitia YouTube kwenye channel yake Mark Angel. Alianza kuonekana kwenye episode ya 34 iliyoitwa Who Mess. Mahala alipozaliwa ni Port Harcourt nchini Nigeria. Jina kamili anaitwa Emmanuella Samuel kama nilivyokutambulisha mwanzo, lakini mwaka wake kuzaliwa ni 2010. Mashabiki wa mchekeshaji na mwigizaji huyu mdogo maarufu kutoka nchini Nigeria wamekuwa wakimpa motisha na kumkubali sana mtoto huyo mwenye kujulikana kupitia vituko vyake. Ushindi wake kama Favorite African Social Media Star kwenye tuzo za Nickelodeon Kids Choice Award za 2021, yani 2020, kwa msichana huyo wa miaka 10 umempa makubwa mengi zaidi na kumfungulia milango mingi ya mafanikio kwa upande wake. Swala la kwanza ambalo unapaswa kulijua na wengi hawalijui ni kwamba Emmanuella sio ndugu wa damu na Mark Angel ambaye wamekuwa wakiigiza naye, licha ya wengi kusema wao ni mabinamu, na walikutana tu kipindi ambacho Emmanuella alikuwa likizo na familia yake wakati akiwa na umri wa miaka 5. Swala la pili ambalo wengi hawalijui kuhusiana na Emmanuella ni mtoto wa Kinigeria mwana YouTube mwenye ushawishi wa vichekesho alionekana na kuanza kubadilika kuwashika wengi kwenye kipengele cha 34 kilichoitwa Who Mess kwenye channel ya YouTube yake Mark Angel, na kisha kubeba idadi kubwa ya mashabiki kupitia vichekesho vyake, vichekesho ambavyo vilikuwa vikirushwa na Mark Angel ikiwemo This is not my real face. So, jambo la tatu ambalo unapaswa kulijua ni kuhusiana na tuzo za Emmanuella ambazo pamoja na G Influence Niger Delta Special Talent Award ya mwaka 2015, City People Award na Nigerian Entertainment Award for Best Comic Actress. Mwaka 2016 alishinda tuzo kwa kupata subscribers wengi YouTube kwenye Sub-Saharan African YouTube Award. Alishinda The Best Comediana kwenye mwaka huo huo mmoja na Princess of the Comedy Awards kwenye Afro Australia Music and Movies Awards, yani AAMMA. Mtoto huyu aliweza kula mchongo kuigiza kwenye filamu kubwa duniani ambayo inaongozwa kampuni ya usambazaji na uandaaji wa filamu Disney mnamo mwaka 2018. Aliwapasha mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiweka picha zake akiwa location kwenye seti ya filamu hiyo pamoja na Mark Angel mwenyewe. Swala kubwa na la mwisho ambalo ni swala la tano ni kuhusiana na ununuzi wa nyumba aliofanya mtoto huo. Mwaka 2020 Novemba alinunua nyumba kubwa ikiwa na vitu vyote vya ndani kwa ajili ya mama yake, na inasemekana nyumba hiyo ilimgharimu zaidi ya naira milioni 25 ambazo ni zaidi ya milioni 152 za Kitanzania. Ni jambo kubwa sana kwa mtoto huyu, na ukilinganisha na umri wake kuweza kufanya kitu kikubwa kama hicho kwa wazazi wake ni baraka pia, lakini inaonyesha ni kwa kiasi gani vituko na vichekesho vyake vimeweza kumlipa na kumfikisha level kubwa ingali kuwa ni mtoto wa umri mdogo sana. Unaweza kuendelea kufuatilia story nyingi kama hizi hapa kupitia channel yetu ya Msasa Media, na ningependa kukukaribisha zaidi na zaidi kwa kuweza kusubscribe hapo chini kwenye button hii hapo nyekundu iliyoonyeshwa subscribe, ili tu uweze kupata update pindi tu pale ambapo tutakuwa tukiupload video mpya ama habari mpya. Karibu Msasa, kisasa zaidi.